Lakini ni rangi za amani. Kwa mfano, kwa lugha ya kawaida tunaambiwa kijani ndio inaakisi green, miti, vitu gani na nini, ukijani ulioko kwenye nchi yetu. Lakini njano inaakisi madini ambayo tuko nayo kwenye nini? Kwa hiyo ni vitu vya thamani. Na kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Hagai, kama sintakosea mchungaji, Biblia inasema fedha, dhahabu zote ni mali ya nani? Sasa huwezi kuona marangi ya kijani ni marangi ambayo Mungu ameyabariki. Ni marangi Mungu ambaye ameyabariki. Na ndio maana nchi hii inataka amani. Chama hichi kinataka amani. Ndugu zangu, viongozi wangu wa dini, kama CCM haijawahi kufanya kitu chochote, lakini kazi moja iliyoweza kufanya nchi yetu ina amani mpaka sasa hivi ni jambo kubwa sana la kuigwa, la kupongezwa na la kuthaminiwa. Tuendelee kubaki nalo ili tuendelee kuwa na amani kwenye nchi. Kusipokuwa na amani hatutafanya ibada. Hakuna mtu atakwenda msikitini kuswali kama nchi haina amani. Hakuna mtu atakwenda kanisani kufanya ibada kama nchi haina amani. Sasa kuna watu huwa wanalewa, na shetani pia ana kazi ya kufanya. Ndio maana tupo hivi. Mimi niwaulize leo, hivi Mungu angeshindwa kutufanya sisi wote tukawa dini moja, wote wa dunia nzima? Anashindwa Mwenyezi Mungu? Mungu anashindwa kutufanya sisi tukaamua kukaa kwenye kitu kimoja wote tukaamua tumekwenda hivi tunaenda hivi? Mungu anashindwa? Mungu ameweka demokrasia. Mtu wa kwanza kutengeneza demokrasia ni Mwenyezi Mungu. Ametuumba akatuacha kila mmoja aamini anacho kiamini, amwabudu Mungu anavyo muabudu. Sasa huko kwenye Biblia kuna mahali wanasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ina maana wako watu wanamwabudu Mungu lakini sio waabudio halisi. Wako watu wanamwabudu Mungu lakini hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa Mungu ametuweka tuko hivyo, lakini na shetani pia yumo. Shetani alikuwa malaika wa sifa kabla ya jahazi. Neno shetani ni mtu yoyote muasi. Kiswahili kizuri humu ndani, tukikubaliana jambo tunafanya kwa pamoja wote. Akitoka mtu pale akigeuka ni shetani. Huo ndio ukweli. Kwa sababu neno shetani ni neno la uasi. Kwa mfano, huku kwenye Kurani tukisoma historia kwa nini shetani alipatikana ni baada ya kuumbwa mwanadamu. Alipoambiwa amsujudie mwanadamu, shetani alikataa na akawa anahoja kwamba yeye ameumbwa kwa moto, hawezi kushuhudia kumwabudu mtu aliyoumbwa kwa nini? Kwa udongo. Na kwa mujibu wa taratibu za dini, hata kitofu hichi tulicho nacho ni shetani ametutoboa. Kwamba alisema, alidomeza ule udongo, akasema mimi niabudu huu udongo, ndio akakututoboa kitofu. Mungu alikuwa hajakutoboa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa mujibu wa Qur'ani au shehe naogopa? Ni kwa mujibu wa Qur'ani. Ukienda huku kwenye Biblia, lengo la shetani kuasi haijazungumza sana, lakini naye alimkataa Mwenyezi Mungu baada ya kupewa maelekezo aliyakataa. Lakini baada ya kuyakataa, mimi niwaambieni pia shetani hakuondoka mbinguni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi na watakatifu wangu? Anamwambia, nimetoka kujizururisha huku na huko. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu alikuwa anajivunia Ayubu, alikuwa mtu mkamilifu pamoja na mambo yote. Na pale ninaamini ndio maana Mungu aliweka mipaka kwa shetani.
Aliposema shetani ni kwa sababu umemzunguka na kumlinda, Mungu akamwambia nenda kaguse nyama na mifupa yake. Angeambiwa angegusa na roho angemuua Ayubu. Lakini roho aliambiwa asiguse, aguse nyama na mifupa. Kwa hiyo shetani alikuwepo kule mbinguni. Shetani kwa mujibu wa Biblia, jamani mtanisamee, ninahangaika hangaika na hivi vitu huku kule ninavyojua. Kwa mujibu wa Biblia, shetani ameondoka mbinguni baada ya Yesu kusulubiwa, baada ya Nabii Isa. Ndio shetani aliondoka wapi? Kwa sababu baada ya Yesu kusulubiwa tunaambiwa vita vikaanzishwa kati ya malaika Gabrieli pamoja na shetani. Ndio shetani akatoka mbinguni akaja wapi? Nataka kuwafundisha hapo jambo moja. Shetani alipokuja huku duniani, kumbukeni kule alikuwa malaika wa sifa. Sifa ya msanii wa aina yoyote ni kuwa mbunifu, ili aweze kutunga nyimbo ziende na wakati. Shetani alipokuja duniani, na hapo sasa dhambi ikawa imeshindwa, ndio maana watu wanakwenda misikitini wanaswali, wanakwenda makanisani wanaswali. Shetani akapiga hesabu, akaona hapa sasa atafanya nini? Na yeye ni malaika wa sifa, ni mtu wa sifa, hayupo tena mbinguni, yuko huko duniani. Ndio aliamua kuleta vyama vingi. Na wala msicheke, aliamua kuleta vyama vingi kwa sababu gani? Kwa mujibu wa Biblia, mageuzi yalianzia wapi? Si mbinguni? Mwanzilishi wa kwanza wa mageuzi ni nani? Si ni shetani. Sasa shetani hayuko tena mbinguni, yuko huku. Akaona nafanyaje hapa? Nitengeneze mbinu. Tulikuwa na chama kimoja miaka yote 92, shetani akaibuka, vyama vingi vije Tanzania. Vikaja. Mkitaka kuwa mashahidi wa hili, muangalie shehe wa upinzani na wa CCM, muangalie mchungaji wa upinzani na wa CCM. Qur'ani, Biblia inasema inahubiri amani, upendo, umoja na mshikamano. Kweli sio kweli? Ukimkuta shehe wa upinzani akikuangalia hivi anataka kukutoa roho, yaani anataka kugeuka yeye kuwa Israeli. Ukikutana na mchungaji wa upinzani akikutizama hivi anataka kukuondoa roho, yaani ule upendo wa Kristo hana, haupo kabisa. Ule unyenyekevu wa Mtume Muhammad hakuna kwake. Kwa sababu gani? Ameingiliwa na ile roho ya kishetani. Yaani mimi nataka kuwaambieni, kati yenu hapa angekuwepo yuko mchungaji mmoja wa upinzani asingeingia kwenye jengo la CCM. Angeleta mikingamo tu, kwa nini tusifanyie sehemu nyingine? Kwani kule kwa mkurugenzi hakuna mahali pa kukaa? Angeweka hiyo hoja. Hoja ni nini? Yaani anaamini akishaingia CCM naye atakuwa ni CCM. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, hawa watu walioko hapo wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Hawa watu walioko hapa wote wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichowaitia hapa leo, kwa sababu mimi nimekuwa sasa kama vile Paulo nasafisha tu njia, ninatengeneza mapito ya Bwana ili nimsimamishe mwenyekiti aje aseme. Tumewaita hapa, Ikungi hii ni yetu sote. Inawezekana sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali yetu tunayoiongoza kuna sehemu tunakosea. Lakini nyinyi viongozi wa dini mna sehemu kubwa mno sana kutushauri, na hatujawahi kukaa mkatushauri mkatuambia mnakosea wapi, tunapatia wapi, tufanye nini ili tuendelee kudumisha amani tulionayo, lakini tutengeneze mazingira ya kuujenga mji wetu ili na sisi tuweze kuendelea kimaendeleo katika wilaya yetu ya Ikungi. Ikungi ina jina kubwa sana, lakini maendeleo tulionayo Ikungi ni tofauti na jina tulilo nalo. Sasa kuna vitu vimetufanya tukabaki nyuma sana. Tunataka kukimbia kwenye maendeleo haya. Tutumie moyo huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo anatamani kuwagusa watu wa chini kwa kiwango kikubwa, ili tuweze kufika na sisi kwenye Ikungi ambayo tutakuwa tumeijenga wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaita hapa Lengo mtushauri tufanye nini ili tufanikiwe, tufanye nini Ikungi yetu iendelee kuwa salama. Lakini pale ambapo tunakosea muwe free kutuambia tunakosea wapi ili tujirekebishe, na pale tunapopatia mtuambie tunapatia wapi ili tuendelee kufanya vizuri, tuendelee kufanikiwa. Hichi ndicho ambacho tumewaitia. Kama kuna watu mlikuwa mnahoja tumeitiwa nini, tumewaita kama viongozi wetu wa dini. Tungesema tunaanza kuja kwenye kanisa moja moja, kwa hakika naamini tungemaliza labda mwaka unaofuata. Lakini tukikaa hapa pamoja mkatushauri na sisi tukapokea, itakuwa ni kazi rahisi kuendelea kutekeleza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tumewaitia. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema